ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha waumini wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie mahala tulipokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake utulivu na rehma kutoka kwake, na kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tukusanye pamoja na Bwana Mtume Muhammad katika pepo ya Firdausi kesho siku ya Kiyama. Leo tupo katika mji au kijiji cha Sebleni. Msikiti gani unaitwa? Masjid Nur, Masjid Haji. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuafikia kwa mara ya kwanza tumeingia katika msikiti huu, na Mwenyezi Mungu ayajalie yale yote ambayo tutanasihiana katika msikiti huu yawe ni nuru ambayo tunaweza kuangazia katika mahala palipokuwa na kiza. Lakini kabla sijaanza mazungumzo niliyopanga kuyazungumza katika msikiti huu leo, sote tulokaa tuseme alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni neema kubwa ambayo sisi sote tulokuwa hapa hatukuomba, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tulipozaliwa tumejikuta sasa hivi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa sisi kuwa katika dini ambayo Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema inna dina inda Allahi alislam. Kisha anatangaza tena anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa hiyo ni neema kubwa sisi kupatikana katika dini hiyo ambayo hatukumuomba Mungu tukamwambia ya Rabbi tunaleta application zetu kwamba sisi tufanye ni Waislamu. Hii ni neema ametuchagulia wenyewe. Mada ambayo nitaizungumza tutaitaja punde tu baada ya kuzisoma hadithi hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, tunaposikia hadithi za Mtume, kwa maana kwamba ni maneno aliyoyatamka Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni maneno matukufu, si maneno yaliyotamkwa na mtu hivi hivi. Watu huyapa uzito maneno kwa kuwa yamesemwa na fulani, wakayachukua yale maneno wakayaenzi, na system ya life yao yote ikawa inaongozwa na maneno yale, na mtu yule huwezi kumkompea au kumfananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno ya Mtume yakawa yanapozungumzwa katika masikio ya Waislamu hayapati nafasi ya heshima wala hayapati umuhimu wa kusikilizwa vizuri. Imam Malik ibn Anas Alikuwa akisomesha katika msikiti wa Bwana Mtume pale Madina. Siku ya kusomesha hadithi, kwa sababu alikuwa akisomesha kila masomo. Kuna siku ya kusomesha lugha, kuna siku ya kusomesha historia, siku nyingine anasomesha fiqh na sheria, siku nyingine watoto au wanafunzi watakuja wamwambie leo tunataka kusoma hadithi. Basi alikuwa akiambiwa tunataka kusoma hadithi, alikuwa akiwaambia intadhiru, kama leo mnataka kusoma hadithi nisubirini kidogo. Wanasema wapokezi wa historia, fayadkhul wayatatahhar wayatatayab wayataammam yalbas ala ra'sihi tajan wayastaku thumma yakhruju ilayhim wayamuru bilminassa wayubakharu almakan. Ilikuwa wakati wa hadithi akiwaambia leo nakuja kukusemesheni hadithi za Bwana Mtume. Kwanza anaingia mahali anajisafisha vizuri, anachukua tahara vizuri, kisha anachukua manukato yale ghali kuliko yote, anajitia manukato yale, na anachagua nguo ya kuvaa. Yakhtaru min ajmali thiyabihi ajmala ma yajiduhu min athiyabi fayalbasuhu, nguo nzuri kuliko zote. Anasema hii leo ndo mahala pake. Anavaa kinywa na kitwahirisha kwa mswaki, kisha anavaa taji kama vile wafalme wanavyovaa katika kichwa chake, kisha anaamrisha ile minasa mirfa, kisha anaamrisha kwamba mahala ambapo atasomesha pote patiwe manukato na bukhur, panatiwa udi, pananukia. Kisha anakuja sasa anawaambia wale wanaotaka kusikiliza hadithi za Bwana Mtume, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad. Haya maneno tutakayozungumza hapa ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Unakuta utulivu katika kikao zinaposomeshwa hadithi za Bwana Mtume. Angalia heshima iliyokuwa ikipewa hadithi ya Mtume wakati huo, na utizame ulimwengu wetu wa leo, tunasomeshana maelfu ya hadithi, lakini bado hatujaipa hadithi ya Mtume heshima inayostahiki. Kwa nini? Bwana Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi nyote mpaka muwe waumini wa kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamui waumini wa kweli mpaka mupendane, kuwe na kitu mapenzi kati yenu. Sikiliza hadithi hii ndugu yangu Muislamu, na uisikilize hadithi hii kwa masikio ya moyo kabla masikio ya kawaida. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini, kwa sababu imani ndio kitambulisho au pasipoti ya mtu kuingia wapi? Peponi. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuipata hiyo imani mkaambiwa huyu ni mu'min hatta tahabu, mpaka mupendane. Wewe umpende jirani yako hapo, mkipendana kikweli hasa mnaweza kupewa sifa ya imani. Hakuna pepo bila imani, hakuna imani bila nini? Kupendana. Awala adullukum, Mtume sasa anatutafutia kitu ambacho kwamba kitatupelekea sisi katika kupendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, sikuonyesheni kitu, sikujulisheni jambo ambalo jambo hili mtakapolifanya mtapendana, na mkishapendana mtakuwa waumini wa kweli, na mkishakuwa waumini wa kweli mnaingia peponi. Mtume alikuwa fasaha wa mafasaha, ndio maana anasema utitu jawami'ul kalim, utitu jawami'ul kalim, nimepewa maneno machache lakini maana yake pana. Kitu kimoja tu kitakupeleka wewe kumpenda mwenzako, na kitu hicho hicho kitakupeleka wewe kuwa na imani ya kweli. Na ukishakuwa na imani ya kweli unakwenda wapi? Peponi. Na ukishaingia peponi umefaulu.
Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kilma cha faqad faz tutlaqu ala man udkhila aljanna, atakayeingia peponi akaepushwa na moto, huyo amefanyaje? Amefaulu. Na kufaulu hapa sio kufaulu kama duniani tunavyofaulu katika mambo fulani fulani. Kushinda hapa sio sawa sawa na kushinda katika vitu fulani fulani tunavyovijua sisi katika ulimwengu. Faqad faz, hiyo kuingia peponi. Sasa Mtume anatuonyesha njia nyepesi ya kwenda peponi na anatangaza mapema, anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Masahaba na waumini wote tunaomfuata Mtume, Mtume anasema tutaingia peponi sote, hakuna atakayebaki. Lakini kuna adatul istithna, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe akasema mimi sitaki kuingia peponi kwa mapenzi yake. Qalu ya Rasulallahi wa man ya aba, wakamuuliza Mtume, kweli atakuwepo mtu watu wanaambiwa ingieni peponi wanaingia, yeye akakataa? Ya Rasulallahi, ni nani huyo atakayekataa? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba, atakayenisikiliza mimi na kunitii ameingia peponi, atakayeniasi mimi huyo amesema kwamba sitaki, kisha kataa mwenyewe, kisha kataa kuingia wapi? Peponi. Kwa hiyo awala adullukum, sikujulisheni jambo, idha faaltumuhu, mtapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Waislamu tunataka jambo hilo, kwamba Mtume sala salam anataka kutuonyesha jambo kwamba tukilifanya tupendane, tuwe wapenzi, tunapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu, enezeni salamu baina yenu. Mtu atasema ala, kitu kidogo tu, kumbe kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndo utampenda mwenzako, ukishampenda utaingia peponi kwa imani utakayoipata. Ina maana kitu kidogo tu Bwana Mtume anatujulisha. Mbona tunapeana kila siku na hatupendani? Basi kama kitu kidogo. Hakuna mahali duniani kuna salamu nyingi kama Unguja. Mbona hatupendani basi? Kwa nini hatupendani na chuki zinatawala katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika vikao vyetu? Na ukikutana na huyu anakupa salamu, asalamu alaikum. Ukiingia markiti unasikia salamu, ukiingia katika daladala unasikia salamu, ukishuka unasikia salamu, ukienda kondeni salamu, njiani salamu, misikitini usiulize salamu. Mbona salamu ni nyingi na chuki zimezidi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikujulisheni kitu mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu. Salamu tu ya Rasulullah. Naam, salamu tu kama itatolewa kama anavyotaka Bwana Mtume, na tutafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, chuki hamna, mapenzi tawala, imani itapatikana, tutaingia peponi. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Assalam, kwanza angalia hii neno salamu, maana yake nini? Amani. Mwenzako anakuambia assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yako, peace be upon you. Wazungu wanasema amani iwe juu yako, maana yake ni dua. Kwanza nakuombea kuwe na amani juu yako, kulia kwako, kushoto kwako, kila mahala wewe unakwenda. Wassalamu yurafrifu min baini janabatik, amani na kutawala kila mahali. Na ni ulimwengu gani leo usiozungumzia amani? Ni watu gani leo wasioona umuhimu wa amani? Ni mtu yupi huyo asiyoithamini amani katika ulimwengu wa leo? Kwa hiyo neno assalamu, kwanza Mola wetu alotuumba jina lake Salamu. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi 99 isman man ahsaha wa amila biha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Katika riwaya kuna majina na 100 vile vile. Majina hayo mwenye kuyahifadhi na kuyatumia anaingia peponi. Miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu Assalam.
Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata dara salam. Mwenyezi Mungu ni salam, na dini ambayo katuchagulia iwe system ya maisha yetu pia inaitwa al-Islam, amani vile vile, dini yetu ya amani. Tunaitwa materrorist kwa kusingiziwa tu, lakini Islam dinu salam. Mwenyezi Mungu Mola wetu ni salam, na vile vile Uislamu dini yetu salam, na pepo Mwenyezi Mungu alotuandalia inaitwa daru assalam, nyumba ya amani. Kila kitu chetu sisi ni amani. Sasa tutafute sisi tumekosea wapi. Tukiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatueleza hivi, na sisi tukaitumia hadithi ile, lakini tukaona hakuna mabadiliko, tujue kwamba matatizo tunayo sisi, matatizo hayapo katika hadithi ya Bwana Mtume. Ametuambia tukipeana salamu tutapendana, lakini unampa mwenzako salamu lakini unamchukia, mbona humpendi? Kwa hiyo matatizo yako katika dhamiri zetu, alaibu fina, ule mtizamo hali halisi kabisa tunayo sisi wenyewe. Mfano wake ni kama mfano wa mtu analetewa baqatu zuhur, asmini na maua ya kunukia, anapewa namba, hebu nuka, hebu nusa tusikie. Lakini bahati mbaya ana mafua, atasikia harufu pale. Sasa je, matatizo ni asmini hazinukia au pua yake? Matatizo ni pua yake. Kwa hiyo hadithi za Mtume hazina doa, matatizo ni sisi. Hadithi za Mtume ni asmini zinanukia, lakini matatizo ni pua zetu zina nini? Mafua, zimekuwa blocked. Ndio yule mshairi anasema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Mtu amepewa sharbati lakini ana malaria, anasema chungu, usinipe tena. Matatizo ni sharbati au matatizo yeye anaumwa? Matatizo ni yeye. Kwa hiyo akatafute dozi ya malaria kama Cotixin au Malaria Queen ale ili apoe, aonje sharbati ilivyokuwa tamu. Wa yunkiru alfamu ta'ama alma'i min saqami wama darra alwuruda wama alaiha idha almazkumu lam yat'am shadhaha. Matatizo tunayo wenyewe ndugu zangu Waislamu. Hadithi za Bwana Mtume, Qur'ani, Uislamu hauna matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi tutafute matatizo yetu tuyatatue. Naam, hatupendani. Kwa hiyo iko haja ya mtu kutafuta rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, kwa sababu urafiki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inapokewa na Abu Huraira, ameisimulia Abu Huraira na imepokewa na mashekhe wawili, Bukhari na Muslim. Bwana Mtume anasema watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu wawili hawa siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli alichokiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho alichokiandaa Mwenyezi Mungu. Watu hao wako katika watu aina saba, na si vibaya ukiwasikia watu wote aina saba, pengine ujitafute katika hawa watu aina saba. Je, na we umo? Kama humo ufanye bidii uwemo. Anasemaje? Sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh. Watu aina saba atawafunika Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho atakachokiandaa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo jua litakuwa karibu na vichwa vya watu kwa kadri ya maili moja. Maili moja tu. Unajua ni maili ngapi kutoka hapa mpaka kwenye jua leo? Wanachuoni wa falak wanasema 92 milion 873 alf mil, yani maili milioni 92 laki 8 na sabini na kitu maili. Maili nyingi sana, kiasi kwamba kama mtu atasafiri atamaliza miaka ndipo alifikie jua lilipo.
92 milioni 873,000 mil, milioni 92,873,000 mile hujafika lilipojua, na linachoma kama tunavyoona. Juzi tu ndani ya wiki iliyopita, Pakistan, India, joto limeshaua makumi, watu wanakufa kutokana na joto tu. Limepanda mpaka linafika 48, hapa kwetu likizidi 35, kule linafika mpaka 40, saa nyingine linafika 50, kule Oman linafika mpaka 52. Watu wanaungua na joto lake wakati liko 92 milioni juu, maili 92 milioni 873,000. Je, siku ya Kiyama likiwa kiwango chake cha maili moja juu ya vichwa vya watu, watu wataungua kivipi? Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfirah dhahikatun mustabshirah wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajara. Wasfu wa siku ya Kiyama, mtu akikimbia mamake, mtu atamkimbia babake, mtu atamkimbia mzazi wake, watu watakimbiana, watoto watakimbiwa na wazazi wao siku ya Kiyama. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Anasema siku hiyo utaona watu wamelewa, wanakwenda kama wamekunywa ulevi. Hakuna gongo, hakuna konyagi, hakuna taska, hakuna chochote kilichowalevya. Adhabu Allahi shadid, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali siku hiyo, ndio itawafanya viumbe waonekane kama walevi wamelewa. Mtoto ambaye yuko katika tumbo hajamaliza miezi miwili mitatu, ni mimba bado, itatoka kwa kishindo cha siku ya Kiyama. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Watu watakuwa kama panzi waliotawanywa katika hewa au vumbi au sufi iliyotolewa kwa zake. Hali itakuwa hiyo. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza kuhusu majabali, faqul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atayachana chana majabali haya. Yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Hiyo ndo hali itakayokuwa siku ya Kiyama. Lakini kuna watu wao watakuwa hawaoni joto kama hili wala dhiki kama hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaita katika kivuli. Na watu wengi wanakosea katika kuitafsiri hadithi hii, wanatafsiri kwamba eti kivuli hicho atakuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo sio hivyo, sio kwamba ndo kivuli kama vile kivuli chako unapopigwa na jua, eti ndo kivuli cha Mwenyezi Mungu kitawafunika watu siku ya Kiyama, kana kwamba jua liko juu yake Mwenyezi Mungu linampiga, kwa hiyo kivuli kinatokea. Abadan, Haina maana hiyo. Ukisikia sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama, watu aina saba watafunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, sio kivuli chake yeye mwenyewe, bali ni kivuli ambacho hakuna mtu atakayekitenga au kukiunda au kukiumba kivuli hicho akakiweka, kwa sababu kutakuwa hakuna mti, hakuna jengo, hakuna kitu chochote ambacho kitaleta kivuli pale, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ataumba kivuli kitakachowahifadhi watu kutokamana na joto kali la jua siku ya Kiyama. Kwa hiyo sio kivuli kwamba ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho kitakuwa kitu hicho kitasababisha kivuli kwa watu hawa wanaotajwa hapa, watu aina saba. Je, na wewe umo? Jitizame pale ndani. Imamun adilun, mtu wa kwanza ni imamu mwadilifu. Na tukisema imamu mwadilifu, kwa maana ya kwamba kiongozi mwadilifu. Na kiongozi ni mtu yoyote ambaye anawaongoza watu. Haina maana mfalme tu au sultani tu au raisi tu au waziri tu au la, mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa watu, hapo anaingia katika hiyo hadithi. Akifanya uadilifu tu katika uongozi wake, anakuwa katika kivuli cha alichokiweka Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini je, uadilifu? Imamun adilu wa shabun nashaa fi ibadati llah, na kijana mdogo ambaye amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Vijana wengi wanakulia katika madisko, wengine wanakulia katika nyunga hizo, wanabwia, wanavuta madrugs, makokaini, wanaingia katika ufuska. Vilabu vya starehe ndo nyumba zao za pili. Malezi yao wameyatalaka kutoka kwa shaitanu rajim. Ina maana wao kila kukicha wanatafuta njia nyingine na mbinu mpya na madhambi mapya ambayo hawajayafanya kwa siku iliyopita. Lakini kwa vijana ambao wamekulia katika ibada, ma adhana almuadhinu illa wa huwa dakhil almasjid, akawa anamtii Mwenyezi Mungu, anaonekana mwanzo kabisa wa maisha yake na kuwa active katika mambo ya ibada, huyu Mwenyezi Mungu kamwandalia kivuli siku ya Kiyama. Shabun nashaa fi ibadati llahi wahda wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umetundikwa ndani ya msikiti, ana mapenzi makubwa na msikiti, hana raha isipokuwa awe ndani ya msikiti. Wa rajulani tahabba fillah. Mtu wa nne ni mtu alompenda mwenzake. Watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamesikia hadithi ya Mtume, hamuamini mpaka mpendane, na mtopendana mpaka muwe na imani, hamuingii peponi. Wamesikia hadithi hii wakaichukua wakaitumia. Kwa hiyo watu wawili hawa wamependana fillah, lakini kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wamekusanyika katika mapenzi ya Mungu na wametafarika katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watakuwa katika kivuli alichokiweka Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulun, mtu wa tano ni yule mtu ambaye daathu mraatu, ameitwa na mwanamke dhatu mansibin wa jamali, mwanamke mwenye cheo, mwenye uzuri, mwenye mali, amwambie njoo tufanye machafu. Faqala, mtu yule alioitwa akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu sana, hasa vijana wadogo kuanzia miaka 18 kwenda juu. Wazee wanaweza kusema hivyo. Mzee anaweza kuitwa akasema mimi yangu yameshaniishia, akasema mie sina haja, mie namuogopa Mwenyezi Mungu. Na asiseme yangu yameshaniishia kwa sababu ndo sina meno ya kutafuna nyama. Aseme mie namuogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini vijana ni ngumu sana kusema inni akhafu Allah. Atasema hii ni golden chance, inataka kupatilizwa. Opportunity never come twice. Na fursa haiji mara mbili. Bahati hii ni bahati yangu hii, leo bahati imeniangukia. Atatangaza kule maskani, jana bwana, bahati iliniangukia. Mwenzetu, ulikuangukia nini bahati? Umebashiriwa pepo na bwana Mtume? Hapana. Akaja bwana mwanamke fulani mchuma, anasema mchuma fulani umekuja umeniambia njoo leo lala kwangu mpaka kuche mpaka majogoo, bahati imeniangukia. Tunasema bahati imekuangukia, kumbe laana imekuangukia. Lakini unaposema inni akhafu Allah, Mwenyezi Mungu amekuandalia kivuli siku ya Kiyama. Wa rajulun, mtu wa sita, tasaddaqa biyamini, ni mtu aliotoa sadaka kwa mkono wake wa kulia. Fa akhfaha, akaificha, akaitoa kwa siri sadaka ile, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono huu wa kushoto ukawa haujui ma anfaqat yaminu, kilichotolewa na mkono wa kulia. Wa rajulun, na mtu wa saba ni mtu dhakara Allaha khalian, amemtaja Mwenyezi Mungu peke yake, fafadat ainahu min ad-dam, mpaka machozi yakabubujiko kutoka katika macho yake. Huyo yuko katika kivuli siku ya Kiyama. Hawa watu saba, lakini sisi tunawataka hawa watu wawili. Warajulani, na watu wawili, tahaba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi waftaraqa alaihi, wamekusanyikana katika kumpenda Mwenyezi Mungu na wakapendana wao na wamefarikiana hivyo. Hii ni challenge kwetu sisi Waislamu. Sasa tuulizane sisi kwa sisi, tunapendana? Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hawi Muislamu wa kweli mmoja wenu mpaka afanye nini? Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake lile analolipendelea nafsi yake. Sasa jiulize wewe, unapenda kitu fulani, je, unapenda na mwenzako akipate? Bali wallahi, baina ya sisi Waislamu tunaosema ni Waislamu, inawezekana kabisa umemuona mwenzako jirani yako amepata jambo fulani, basi usiku ule hupati usingizi. Kwa nini fulani kapata kitu fulani? Kwa nini nyumba yake katoa makuti kati ya bati? Imekuwaje? Kwa nini leo binti yake kaja kuposwa, wangu hawaposwi, na kwenda mbio mpaka harusi iharibike? Huu ndio Uislamu uliobakia, pamoja na salamu nyingi tunazopeana, pamoja na mandhari ya Kiislamu tuliokuwa nayo. Kwa sababu ukiingia katika nchi yetu ya Unguja utakaribishwa na misikiti mingi sana. Naam, misikiti mingi sana Unguja. Katika nchi ulikuwa na misikiti mingi Unguja, alhamdulillah. Utakaribishwa na madhhar ya Kiislamu tu. Ukiingia msikitini siku ya Ijumaa utaona watu wako karibu na chooni, kwa sababu msikiti hautoshi, watu wamejaa. Na ukitoka ukiona wanawake, utaona wanawake walivyovaa, wengine burqu, wengine niqab, wengine jilbab, alhasil maguo aina aina yaloamrishwa katika dini. Lakini ukisikiliza zile chuki zilizokuwepo kati ya hawa watu, huwezi kuamini kama ndo ile ile nchi ilikuwa na misikiti mingi, watu wanagombania kusali chooni na nguo wanawake wanavaa Kiislamu. Inakuwaje haya mambo? Lakini mbona bado tunakuwa pale pale, pua zetu ndo zina matatizo, lakini asmini zinanukia. Kwa hiyo tutafute dozi ya kumaliza malaria na zukam ili tupate kusikia harufu njema ambayo imetangazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tufike kule kilele cha wenzetu Waislamu waliokuwa pamoja na Bwana Mtume. Siku moja bwana mmoja akaletewa zawadi, ra'san min alghanam, kichwa cha mbuzi. Bwana, nimekuletea supu hii. Akakitizama kile kichwa kilivyokuwa kimenona na supu ya mbuzi nzuri. Akasema, basi mchukue mbuzi huyu mpelekee jirani yangu, la'allahu fi amasi alhajati minni, pengine ndugu yangu jana kalala njaa, ana haja kuliko mie. Kichwa kile nakipeleka kwa mwenzake. Anaona jirani kichwa kinaletwa cha mbuzi, supu ile, katunukiwa yeye. Akiletewa na kitizama, anasema alhamdulillah, nani kaletea? Fulani kakuletea, kakutunukia. Na yeye anakitizama anasema kilivyonona hiki kitakuwa kinamfaa mwenzangu. Ulikuwa hivyo, anajipendelea yeye? La, anampendelea mwenzake kile anachokipenda yeye, anakitaka, sio kwamba hakitaki. Mie kutoka lini nakula mbuzi? Mie kila mbuzi navimba mashavu, mpelekeni fulani. Kwa kuwa navimba mashavu nakula mbuzi, mpelekee fulani. Anakipenda yeye. Tizama, siku moja Ali ibn Abi Talib alishtakiwa na Umar ibn al-Khattab kwa Mtume. Bwana Mtume anamwona Ali na Umar wanajibizana vipi? Umar kaja kwa Mtume akamshtaki, akamwambia ya Rasulullah, innahu la yabdauni bisalam, kila siku hanianzi kunipa yeye salamu. Innama alladhi abdauhu ana, mie kila siku ndo namwanza yeye kumpa salamu, wakati yeye mdogo wangu.
Angalau angekuwa ananianza kila siku salamu, lakini tukionana tu yeye anajichelewesha makusudi mpaka mimi nitoe mimi salamu. Sasa ananiudhi. Bwana Mtume akamuuliza Ali, limadha la tabdauhu bisalam, mbona humwanzi kumpa Umar salamu? Mbona kila siku anakuanza wewe? Ali akasema, ya Rasulullah, liannani sami'tuka taqul, kwa sababu nimekusikia unasema, man badaa akhahu bisalam, yeyote atakayemwanza kumpa ndugu yake salamu, bana Allahu lahu baitan fil janna, yule mwanzaji anajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo aradtu an yabdaani Umar, nimetaka Umar aanze yeye kunipa salamu, fayakhudhu dhalika alqasra fil janna, achukue yeye nyumba peponi mwanzo. Angalia alivyompenda yeye Umar, alikuwa anafikiria kumbe anachukiwa, kumbe anapendwa. Sasa hii ndo material ya Waislamu waliopita. Je, walikuwa wanapendana au hawapendani? Sasa tuchukue picha hii na picha zetu sisi, tuunganishe, tuone nahnu fi jihatin walislamu fi jihatin ukhra, si tuko huku na Uislamu uko mahala pengine. Very much unfortunately, bahati mbaya sana. Kwa nini Uislamu huu ulikuwa hivi na huu uko hivi leo? Na Mwenyezi Mungu anasema Uislamu wenu ndio unaosababisha kukupeni njia, na makafiri hawatopata njia ya kukuteseni nyie maadamu ni Waislamu wa kweli. Na hawakuteswa Waislamu, vita vyote walivyopigana Waislamu walishinda. Mbona leo wanatutesa makafiri? Na kila tunavyofanya tunazidiwa nguvu na wao. Na Mwenyezi Mungu sema walan yaj'ala Allah, hatojalia kabisa Mwenyezi Mungu kwa hawa makafiri, ala almu'minina, juu ya hawa waumini ambao ni waumini wa kweli, sabila, kuwajalia njia ya kuwafanya wanavyotaka. Mungu atakuwa pamoja nao kwa sababu ya imani zao. Lakini imani zimetoweka, mapenzi hamna. Nini Ali anasema? Naam ya Rasulullah, nilikusikia unasema mtu akimwanza ndugu yake kwa salamu anajengewa nyumba peponi. Nataka yeye anianze apate yeye nyumba mwanzo peponi. Sasa vipi Omar? Asema basi ya Rasulullah, inatosha. Kwa hiyo kila siku wewe mwanze ndugu yako kwa salamu, mapenzi ya hali ya juu. Je, ndivyo tulivyo sisi? Kichwa kile kinapelekwa nyumba ya pili. Mwenye nyumba ya pili akasema idhhabu biha ila fulani, chukueni mpelekeni fulani, la'allahu fi amasi alhajati minni ilaiha, pengine yeye anakihitajia zaidi kuliko mimi, mpelekeni fulani. Anapelekewa nyumba ya tatu. Kichwa kile kilikwenda mpaka nyumba ya saba katika nyumba za masahaba. Katika nyumba ya saba kilipofika, mwenye nyumba ile ya saba akakichukua akasema mpelekeni mwenye nyumba ile. Ina maana ile nyumba ya mwanzo kilichokuwa kimeletwa ilikuwa kumbe riziki yake ile, na riziki yako haili mtu bwana. Hasan al-Basri siku moja aliulizwa, umepataje utulivu wa maisha? Akasema nimeupata katika mambo manne. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu haili mtu yoyote, ndio maana moyo wangu umetulia. We nenda mbio, lakini yangu huili, nitakula mwenyewe, nimetulia mimi. Yule ambaye anababaika ni kwa sababu tu anajua mimi nisipomdhulumu huyu riziki sitopata, lazima nimdhulumu huyu ndo nipate kingi. Mara anadhulumika mwenyewe, anaharibikiwa. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayya, na najua kwamba Mungu ananitizama, basi nikaogopa asije akaniona katika maasiya. Wa alimtu anna amali, na najua kwamba kazi zangu, vitendo vyangu, la yaqumu bihi ghairi, hakuna mtu mwingine atakayevifanya. Faqumtu bihi, nimejishughulisha navyo mwenyewe. Na kitu cha nne, alimtu bi anna almauta yantadhiruni, nimejua kwamba mauti yako mbele yangu. Faadadtu zada liliqaillah, ndio maana najiandaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kichwa kikarudi kwa yule mtu wa kwanza, ikawa riziki yake akachukua akatumia. Sisi tunaweza leo umeletewa angalau kitu ukasema hii nina hamu nayo sana tende hii, lakini mpe ndugu yangu pale, pengine yeye ana hamu zaidi nayo kuliko mimi, kwa yale mapenzi. Watu wameanguka katika vita na kiu zimewabana. Mwanamke anakuja na doo la maji anataka kuwanywesha, mwenye kunywesha anasikia sauti kwa mwingine, acha jamani, kiu. Mdomo haujayagusa wala ulimi yale maji amewekewa tu katika kinywa chake, anasema mpelekee huyo, anaitisha kiu asije akafa huyo. Mwanamke anaondoka anakwenda kwa yule wa pili.
Akifika anawekewa mtungi wa maji, mwengine anasikilisha atshan, naye anasema mpelekee ndugu yangu huyo, pengine yeye imefika katika hali mbaya kiu yake kuliko yangu, mimi naweza kusubiri labda. Anaondoka mwanamke anakwenda kule, akifika kwa mtu wa tatu namuona kishakata roho, kishakufa. Akaona hii ni haki ya mtu wa pili aliyoitisha maji, akifika naye kishakufa. Akaona hii ni yule mtu wa mwanzo haki yake, akifika naye kishakufa. Hakuna aloyaonja yale maji. Wanapendana na kupendeleana. Hiyo ndio Uislamu wetu tuliokuwa nao hapa Unguja huu jamaa, wa kupendeleana au tunapendeleana mabaya? Mwachie tu hicho kijumba, juzi juzi kilikuwa na makuti, anaona sasa hivi kati ya bati kitakuja kusombwa na mafuriko hiki, unamwombea eti binti yake naye kapata mume. Changu doa tu yule, hamjui tu. Mara anakwenda chini kwa chini, bwana hujapata mke tena, tunakupa pole sana. Yule familia nzima ile sio watu wale. Unatia maneno maneno. Waislamu wanaishi hivyo, watu wanakaa wakisengenyana tu kazi yao. Unamuona fulani, usimuone kanzu tu yule, kofia refu tu yule, yule maluni kweli kweli, yule kadha, kusengenyana tu. Na Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Kisha anasema tena Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ni kula nyama ya ndugu yako akiwa maiti, kumsengenya. Sasa sisi tunasengenyana bure bure tu, tunasimuliana mambo ya aibu aibu, tunatukanana, mapenzi hayapo, Uislamu haupo, umebakia Uislamu katika mavazi na majina na basi certificate zetu basi. Mapenzi ya kweli. Sasa mtafute rafiki wa kweli. Na urafiki wa leo ndugu yangu Muislamu ni urafiki wa unafiki, isipokuwa wale wachache. Utamwona mtu sahibi yako, rafiki yako hapa hapa katika uso. Kwa nini hatuigi urafiki wa Bwana Mtume Muhammad pamoja na Abu Bakr as-Siddiq? Urafiki huu ni urafiki wa kupigiwa mfano mpaka Mwenyezi Mungu kaukubali. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha kharajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahibihi, anamwambia rafiki yake. Urafiki wa Mtume na Abu Bakri ulikuwa ule urafiki wanaosema wazungu, a friend in need is a friend indeed. Rafiki wakati wa shida, anayekushughulikia na kuangalia matatizo yako na kukupokea wakati wa dhiki, huyo ndo rafiki wa kweli. Lakini marafiki wa leo ni marafiki wakati wa furaha tu. Anasema idha qalla mali laysa man yusahibuni, pesa zangu zikiwa kidogo sina mwenye kunifuata. Wa fi kathrati lmali kullu nnasi khillani, na wakati pesa zikijaa kila mmoja ni rafiki yangu. Kam min sadiqin kam min aduwin liajli lmali sadaqani, ni maadui wangapi kwa sababu ya pesa wamekuwa marafiki zangu. Wa kam min sadiqin lifaqdi lmali adani, na ni marafiki wangapi kwa sababu sina kitu wamenipiga vita. Urafiki wa leo ni urafiki wa kimitego mitego, ni urafiki sio wa Kiislamu, na wala mapenzi hayasababishwi na Uislamu, unasababishwa na baadhi ya manufaa. Anaona hapa nitapata kitu kidogo, nitawini baadhi ya mambo. Sio urafiki huu. Urafiki unatakikana upi? Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadha'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Rafiki wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kuharibikiwa yeye, lakini wewe akakuunga. Kwake kunavunjika, kwako anakuunga. Na nani atakayeweza hayo? Sacrifice, tadhiya. Nani anayeweza hayo? Nani anayeweza kuharibikiwa yeye lakini mwenzake asiharibikiwe? Ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba. Mwangalie Zaid ibn Haritha, Mtume anapigwa mawe, Zaid ibn Haritha anakinga jiwe kwa mwili wake lisimpate nani? Mtume. Anaumia yeye, akiasiumie nani? Bwana Mtume Muhammad. Ni mafundisho ya mapenzi ya kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu tunavyofundishwa sisi. Lakini leo yafanye Kama utotukanwa mji mzima, unakutukana tena matusi makubwa makubwa. We pumbavu nini? Unajidhuru mwenyewe kwa sababu yake mtu fulani. Usije tena kukaa na sisi, una maana pesa mbili. Kwa nini? Kwa sababu umeonesha moyo wa huruma kiasi kwamba huruma yako imechupa mipaka, watu wanakuona upaka. Tena ukiyazungumzia haya wanakuambia bwana, Uislamu huo haupo, huo Uislamu ushaondoka na kina Abu Huraira, huo hutu utangazi hapa haupo. Huu sio Uislamu tuliokuwa, Uislamu wengine kabisa huu. Angalia mshairi mmoja anazungumzia hali halisi aliyokuwa nayo huko. Alikuwa na sahibu yake, lakini mtu mbaya, kumbe ni mnafiki. Sahibu hapa usoni tu, na hawa wapo. Basi akatunga kasida kuzungumzia ile hali halisi aloishi na sahibu yake yule. Anasemaje? Taghayyarat almawaddatu wal-ikha'u wa qalla as-sidqu wanqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamanu ila sadiqin kathiri al-ghadri laysa lahu ri'a'u. Anasemaje? Taghayyarat almawaddatu wal-ikha'u, yamebadilika leo mapenzi na udugu. Taghayyarat almawaddatu wal-ikha'u, yamebadilika leo mapenzi sio mapenzi tena, na udugu sio udugu ule uliokuwepo wakati wa Mustafa. Waqalla sidqu, na ukweli umekuwa haba, ukweli umekuwa haupo tena, ule ukweli kupendana kile kikweli hasa hauko. Wanqataa arrajau, na matumaini yote yamekatika. Waaslamani zamanu, na wakati umenichukua kwa mikono yake umenipeleka ila sadiqin, kunipeleka kwa rafiki laisa lahu riau, rafiki ambaye hana kabisa ukweli, hana insafu, ni rafiki mnafiki, hana utu, hana karama. Ndio anazungumzia katika beti zake hizi, anasifu marafiki walivyokuwa wabaya. Ghayyarat almawaddatu wal-ikha'u wa qalla as-sidqu wanqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamanu ila sadiqin kathiri al-ghadri laysa lahu ri'a'u wa rubba akhin wafaytu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafa'u akhillaun idha istawfaytu anhum wa a'da'un idha nazala albala'u yudimuna almahabbata ma ra'awuni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Anasema angalia, wa rubba akhin wafaitu lahu bihaqqin, yupo ndugu yangu rafiki yangu, mimi nimetekeleza haki zote kumfanyia yeye, mapenzi yangu yote kwake. Wafaitu lahu bihaqqin walakin, lakini la yadumu lahu wafau, kwake yeye ananirudishia ubaya tu, hakuna wafaa, hakuna utekelezaji wa kunilipa baki yale ambayo kwamba ninamfanyia katika udugu wetu na urafiki wetu. Akhillaun, ni marafiki mimi na yeye, idha stawfaitu anhu, napomfanyia mimi yale yake anayoyahitaji, au akiwa na matatizo yeye anakuwa rafiki yeye. Yuko wapi bwana sahibi yangu? Nini? Ana matatizo yeye, ana shida yeye. Akhillaun idha stawfaitu anhu wa a'daun, lakini ni maadui mimi na yeye, idha nazala albalau, kukitokea matatizo. Akisikia fulani bwana ndugu yako amepata matatizo, ah, shauri yake. Unamjua fulani? Wala simjui, simjui. Humjui? Yes, si, kila siku tunakuona mko pamoja, si sahibi yako yule? Kwa kuwa yapo matatizo sasa yametokea. A'daun idha nazala albalau, tena nini? Yudimuna almahabbata ma raauni, wanadumisha mapenzi wanaponiona. Huyo anakuja, ah, huyu kipenzi chetu bwana, huyu kama si huyu huyu, bwana sisi sijui ingekuwaje fulani, huyu ndo kiboko yetu huyu. Bashasha ile wanakuonyesha, lakini mbele ya macho, kwa kuwa wanakuona.
Na yeye kaona watu pale, ah, fulani bwana, wewe bwana, hatuwezi kukukosa wewe. Ndio mmoja katika washairi anasema, idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakri, akikutana nawe uso wake ni kama wa Abu Bakri, wa qalbi Abi Lahab, lakini moyo wake ukiutizama kama unapata fursa kama moyo wa Abu Jahli. Uso mwingine, moyo mwingine. Malakun karimun fi madhari, kama malaika ukimtizama. Shaitanun rajimun fi makhbari, lakini ndani ya moyo ni kama shetani Ibilisi. Hawa ndo watu tuliokuwa nao sasa. Idha raauka hasaduka, wakikuona wanakuhusudu. Wa idha tawaraita anhu mukhtabuka, ukiwa pa mgongo anakusengenya, lakini siku wanakupenda kwa mbele ya watu. Ah, huyu fulani, huyu kipenzi chetu huyu, unamuona huyu, huyu ndo kipenzi chetu huyu fulani bwana, huyu huyu mashaallah. Yudimuna almahabbata ma raauni, wanadumisha mapenzi wakati wanaponiona. Wayabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u, na mapenzi yanabakia pale ambapo tunaonana mimi na yeye tu. Sasa tafuta rafiki wa kweli ndugu yangu, kakipate kivuli. Rafiki huyu mnafiki achana naye. Na mapenzi haya kupendana kinafiki lazima uyagundue. Innal munafiqina fi darki alasfali minan nar, hawa watakuwa katika chini ya walio chini kule motoni. Na Mwenyezi Mungu kawapa sifa mbaya, kwa sababu dhul wajhaini, wana sura mbili na nyuso mbili. Nyuso moja wameificha, moja anakuonyesha wewe. Dhul wajhaini, Mtume anasema ashaddu nnasi adna nnasi manzilatan yawma alqiyama dhul wajhaini yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ila haula wala ila haula. Tafuta mtu mwingine upendane naye, ukiona huyu hakufai, ili ukapate kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, huko siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Basi angalia sasa Imam Shafi anasemaje. Msikilize Imam Shafi, Imamu al-Jalil. Idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu wala tukthir alayhi at-ta'assufa fa fi an-nasi ibdalun wa fi at-tarki rahatun wa fi al-qalbi sabrun lilhabibi wa in jafa la kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaytahu laka qad safa idha lam yakun safu al-widadi tabi'atan fala khayra fi al-hubbi yadhi'u at-takallufa wala khayra fi khillin yakunu khalilahu ويلقاه من بعد المودة بالجفا سلام على الدنيا سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صفي صديق وفي يصدق الوعد منصفا. Mapenzi hayo na udugu wa kweli ambao tumeamrishwa tupendane nao. Imam Shafi huyu anasema siku moja alikuwa mgonjwa, sahibi yake rafiki yake akapata habari Imam Shafi anaumwa. Kwa yale mapenzi wanayopendana, akaenda akamzuru rafiki yake na sahibi yake. Sasa sikiliza anavyozungumza, anasema maritu, nilikuwa mgonjwa mimi, ata alhabibu yauduni, amekuja kipenzi changu rafiki yangu kuja kunizuru kwa sababu ya maradhi yangu. Kwanza anasema ni sahibi yangu yeye amekuwa mgonjwa, yeye nimeenda kumzuru. Maridha alhabibu fazurtuhu, amekuwa mgonjwa sahibi yangu nikamzuru. Kisha nini nilipomzuru? Asema famaridtu min hadhari alaihi, nikapata mimi maradhi. Mimi nilokwenda kumzuru, mimi mzima, nilipomuona yule mgonjwa basi nilikuwa mgonjwa mimi. Angalia mapenzi hayo. Anasema maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi, maradhi nikayapata mimi kwa ile kutahadhari na kusikitika na kumhurumia. Ndio umekuwa mgonjwa sahibi yangu, basi maradhi ikawa nayo mimi. Wa ata alhabibu yauduni, sasa wakati huo mimi nikapata maradhi na mimi nikaanguka kitandani, kaja yeye kunizuru. Asema wa ata alhabibu yauduni, akaja rafiki yangu kuja kunitembelea na kunikagua. Basi fashufitu min nadhari ilaihi, mi nikapoa kwa kule kumtizama usoni kwake. Nilipokwenda alipokuwa yeye mgonjwa, niliumwa mimi. Nilipoumwa mimi, kaja yeye kunikagua, nikapoa kwa ile sura yake kumtizama tu. Kaja rafiki yangu kipenzi changu, nimepoa. Haya mapenzi ni mapenzi ya kweli ndugu zangu, ambayo hayana unafiki ndani yake.
Tunarudi pale pale, matatizo yako wapi? Mbona salamu ziko nyingi katika nchi yetu, na mbona kero na chuki ziko nyingi vile vile? Ni wakati wa kubadilisha system ya life yetu, tuzifuate hadithi za Bwana Mtume kikweli, na tutangaze Uislamu wetu kikweli, na tutangaze hali halisi ya kumfuata Mtume kikweli. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wakati ni mdogo sana kuishi. Mtume anasemaje? Amaru ummati, umma wangu utaishi umri ma baina 60 wa 70. Umri wao umma wangu ni baina ya miaka 60 tu na 70. Ni mchache, ni wachache watakaovuka zaidi ya umri huo. Ina maana sisi umri wetu Mtume kishaupanga kwamba tutaishi kati ya umri wa miaka 60 mpaka 70. Sasa mwenzangu hapo ulipo, angalia una umri wa miaka mingapi. Ikiwa una umri wa miaka 50, ujue bado 10. Ukiwa na umri wa miaka 55 bado 5. 59 bado 1. Msije mkafikiria na apiza, ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haina maana kwamba ndo ufi mpaka ufike umri huo kweli, unaweza kufa hujafika hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka ile maximum ya haya mambo na aghlabia, na yeye mwenyewe Mtume kafa na umri wa miaka 73, na sahaba wake Abu Bakr vile vile, na masahaba wengi sana 63 taban. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki akiwa na umri wa miaka 63, na Abu Bakr 63, na wengine kama kina Ali, wote walikaribia humo humo katika umri wa miaka 60. Sasa Mtume sema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhalik, ni wachache wanaopita hapo. Kwa hiyo tupige mahesabu na calculation zifanye kazi, tutizame umebakiwa na umri gani wewe uondoke katika ulimwengu. Sasa umeandaa nini? Umeandaa nini kwa ajili ya safari hiyo? Safari baidun wazadi lan yuballighani. Na safari hiyo ni safari ya mbali, na hiyo zawadi uliokuwa nayo haikutoshelezi. Wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tanduruni. Ma amala Allahu haythu amhalani, ma ahsana Allahu haythu amhalani, waqad tamadaytu bidhanbi wa yasturuni. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tanduruni. Ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat, ya hasratan baqiyat fil qalbi tahriquni. Yeye anayekufa haamini haya mambo tunayoyazungumza mpaka wale roho inapotoka. Sisi sote hapa tunaona mchezo tunapoambiana jamaa kufa kufa, tunaona kufa ndo wale maiti walikuwa wakishakufa, mie bado. Itakuwa kweli siku ile ambayo wewe sasa roho inatoka. Siku gani? Waqila marraq. Siku hiyo ndipo utakapojua haya yote tunayozungumza kwamba tunazungumza ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupendaneni na tuogope masulia ya kwenda kuulizwa siku ya Kiyama, na tuizingatie hadithi ya watu saba watakaokuwa katika kivuli atakachokiumba Mwenyezi Mungu siku hiyo. Ay imamun adil, hata imamu wa msikiti anatakikana awe imamu mwadilifu, na kwa sababu imamu anabeba majukumu makubwa sana. Imamu jamani, Bwana Mtume anasema kullukum satahrusuna ala al-imara, watu mtakimbilia uongozi tu, mtakimbilia uimamu, watu wengi mtakimbilia kitu hicho, lakini wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, itakuwa majuto siku ya Kiyama. Mtu atasema bora nisingekubali mwenyewe. Sisi tunaona bwana, mimi ndo natakana niwe na kuongozeni, yeye itakuwa majuto siku ya Kiyama. Umar ibn al-Khattab anasemaje? Ma qabiltu al-imarata illa kama yaqbalu al-mutarru akla al-maita, sikukubali mimi kukuongozeni, nimekubali kama vile mtu ambaye amesongeka na njaa amekula mfu.
Ameona kuna jogoo amekufa, sijala siku tatu, hii ni halali yangu. Faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa hiyo al-imaratu mas'uliya, al-hukmu taklif la tashrif. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache tuliyozungumza katika kipindi cha baina al-maghribi wal isha, Mwenyezi Mungu atutilie taufik na yawe yameingia katika nyoyo zetu, yamepata nafasi, yametulia, na tuyatranslate kwa vitendo inshallah. Inshallah siku yoyote nyingine mtakaponialika biidhnillah, nitakuja tena kwa ajili ya kuzungumza nanyi ndugu zangu Waislamu. Na niliahidi wiki iliyopita kwamba nitafika, lakini sikufika. Naomba radhi kwa kuwa ilitokea dharura, na leo nimekuja kulipa ile siku ambayo ilikuwa nimeahidi. Na kwenu ninachokitaka dua, muniombee dua, sina chochote chingine cha zaidi ambacho nakiomba kutoka kwenu. Na kama nimekosea katika baadhi ya maneno au lahaja, munisamehe sana, sio makusudio yangu. Makusudio yangu ni kukupeni nasaha na kujipa mwenyewe nasaha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.